Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo kutokea katika viwanja vyetu hivi vya TanAfrica. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV, na leo tunayo furaha kubwa kabisa baada ya takriban mwezi mzima uliopita katika jiji la Dodoma tulipopokea taarifa iliyosomwa kwetu mbele ya rais, iliyosomwa kwetu na ndugu yetu Palamagamba Kabudi, waziri huyu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, alipotangazia Watanzania kuhusiana na kukamatwa kwa ndege yetu nchini Canada. Na jambo hili si geni, maana lilishatokea kule Afrika ya Kusini na serikali yetu ikaweza kumgaragaza vibaya sana yule mkulima ambaye aliweza kuzuia ndege yetu kwa mara ya kwanza kule Afrika ya Kusini. Na mkulima yule yule alifanya tukio lile lile tena katika taifa la Canada, ambapo ndege yetu ya Bombardier aina ya Q400 zuiliwa kule Canada baada tu ya kutakiwa kurudi Tanzania. Na mimi nitoe shukrani za dhati kabisa kwanza kwa serikali na kwa kila Mtanzania mmoja mmoja aliyeweka dua yake, lakini tofauti na hapo wale wazalendo ambao walikubali hasa kutoa nafasi yao, ikiwa ni pamoja na wanasheria na wanasiasa ambao wameweza kulipigania swala hili mpaka leo ndege yetu imeachiwa huru na tayari imeanza safari ya kwenda Tanzania, ambapo rasmi tulitangaziwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Huyu alituletea taarifa rasmi kwamba ndege yetu sasa imeachiwa na leo tunashuhudia. Tuseme asante sana kwa ndugu yetu ambaye yeye ametuletea picha za moja kwa moja kutokea kule nchini Canada ambapo ndege hii iliruka rasmi. Sisi tunasema Tanzania kwanza na mengine yatafuata baadaye. Lakini jambo kubwa ambalo tunataka tulizingatie siku leo kama TanAfrica, tunasema ukipiga vita rushwa na ukalipa kodi yako stahiki, maendeleo kama haya yatakufuata mlangoni kwako. Unangoja nini wewe Mtanzania kuikataa na kuipiga teke rushwa? Tukutane tena wakati mwingine.